Hii somo la asubuhi katika ibada hii ya kwanza, kichwa cha habari kinasema sijatoka bado niko kwenye mpango wa Mungu. Mwambie jirani, sijatoka bado niko kwenye mpango wa Mungu. Ninaomba moja kwa moja tuende kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 21. Tutaanzia mstari wa 10, alafu tutaruka pale kidogo, tutasoma mstari wa 14, alafu tutasoma habari inayoendelea pale mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanzo sura ya 21 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka turuke mstari wa 14, nasema Ibrahimu akaamka asubuhi na mapema, akatwaa mkate wa kiriba cha maji akampa Hajiri, akimtwika begani pake, na kijana akamruhusu. Naye akatoka akapotea katika jangwa la Beersheba. Mstari wa 15 pale na kuendelea mpaka 20 nasema yale maji yakaisha katika kiriba, akamlaza kijana chini ya kijiti kimoja, akaenda akakaa akimkabili mbali naye kadiri ya mtupo wa mshale, maana alisema, nisimuone kijana huyu akifa. Naye akakaa akimkabili, akapaza sauti yake akalia. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akasikia sauti ya kijana, malaika wa Mungu akamwita Hajiri kutoka mbinguni, akamwambia, una nini Hajiri? Usiogope, maana Mungu amesikia sauti ya kijana huko aliko. Ondoka ukamwinue kijana, ukamshike mkononi mwako, kwa kuwa nitamfanya kuwa taifa kubwa. Mungu akamfumbua macho, naye akaona kisima cha maji, akaenda akakijaza kiriba cha maji, akamnywesha kijana. Mungu akawa pamoja na huyo kijana, naye akakua, akakaa katika jangwa, akawa mpiga upinde. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi kwa sababu ya mambo mengi ambayo huwa tunaenda nayo, kuna wakati inaweza kufika wakati ukaona kama mpango wa Mungu kwako ni kama umefifia. Kuna wakati ambapo unaweza ukawa una malengo ambayo umemwekea Mungu, ukiwa unamwamini Mungu kwa ajili ya mambo kadha wa kadha, lakini kuna wakati inafika moyo ukaona kana kwamba umefika mwisho. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Bwana alishuhudia, alisema alipopata changamoto ikafika wakati akaona ya kwamba kama vile amefika mwisho. Hii habari ambayo tumeisoma, tunamzungumzia Hajiri. Haikuwa katika mpango wa Hajiri haangukie kwenye familia ya mzee Ibrahimu. Haikuwa na matarajio yake ya kwamba ipo siku ataingia kwenye familia ya mzee Ibrahimu. Biblia inazungumza walipotoka katika nchi ya Misri baada ya Mungu kumbariki Ibrahimu, ndipo pale ambapo Ibrahimu kupitia mke wake Sara akajitwalia mjakazi wa kuambatana naye anaitwa Hajiri. Haikuwa kusudio la Hajiri ya kwamba ipo siku Sara atazungumza na Ibrahimu na kumwambia Ibrahimu, kwa kuwa tumbo langu halijapata mtoto na umri umeenda sana, naomba uingie kwa mwanamke huyu ili tupate mtoto. Haikuwa katika mpango wa Hajiri. Jina la Bwana libarikiwe. Ikafika wakati ambapo Mungu akamkumbuka Sara, akatimiza ahadi kama alivyokuwa amemwahidi katika kusudi lake. Huyu mwanamke anaitwa Sara katika umri wa uzee akapata mtoto, na alipopata mtoto akajifungua, na alipokuwa akimnyonyesha, akili ya huyu Hajiri ikamtuma, akaona kama ni kituko kwa mwanamke kikongwe kunyonyesha mtoto. Jina la Bwana libarikiwe. Sara akakwazika, akauzika kwa sababu aliona kejeli ama dharau iliyokuwa inatoka kwa Hajiri. Akamwambia Ibrahimu, ninaomba umtoe huyu mwanamke aondoke pamoja na mtoto wake, maana hawezi kuwa mrithi katika familia yangu. Biblia inasema neno hili likamuumiza Ibrahimu, lakini alipomwendea Mungu, Mungu akamwambia, nenda katimize sawasawa na mke wako alivyosema. Hajiri akatoka, lakini Ibrahimu akasema, hebu nisogee naye. Akampa kiriba cha maji ambatane naye jangwani. Ikafika katikati ya jangwa, safari ambayo alikuwa akienenda, Biblia inasema alipofika katika kituo cha eneo linaloitwa Beersheba, Biblia inasema maji yakakauka, na hili ni eneo ambalo ukitafsiri neno lake Beersheba linasema ni eneo la viapo saba. Jina la Bwana libarikiwe. Maanake mwanamke huyu alifika katika eneo ambalo hajui ni nani aliweka viapo saba na ni kwa kusudi gani viapo saba viliwekwa eneo hili, lakini Biblia inasema akachoka, akakata tamaa, akajua ya kwamba mpango wa Mungu umekomea hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Naye akasema ya kwamba basi walau nisimwone mtoto anavyokufa. Akasema nikae pembeni kidogo, akajitenga, maana moyo wake ulikuwa hauwezi kumtazama mtoto akifa kwa sababu ya kiu. Jina la Bwana libarikiwe. Mara nyingi ninafahamu ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu na hakuna kati yetu ambaye alijizaa akaja duniani pasipo kusudi la Mungu. Hakuna aliyezaliwa kwa bahati mbaya, iwe ulizaliwa katika ndoa ya baba na mama waliofunga kanisani, ama ulizaliwa kwa baba na mama walipokutana shuleni. Haijalishi ya kwamba ulipozaliwa ulizaliwa katika mahali palipo sahihi ama mahali pasipo sahihi, lakini Biblia inasema ya kwamba ni Mungu aliyeweka mtoto tumboni mwa mwanamke. Anasema ni yeye ambaye alikujua kabla hujazaliwa. Daudi akasema uliniweka katika eneo la chini la dunia. Akasema ulipanga toka mwanzo, ukaweka mifupa yangu, na akasema siku zangu uliziandika katika kitabu chako, na yote ambayo uliyakusudia hakika siku zake kila moja litatimia, kwa maana ndivyo ulivyoliweka. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amina. Mwanamke huyu alipofika amechoka, akakata tamaa, akasema nitaangalia kile ambacho Mungu atafanya, akageuza akampa kisogo. Lakini Mungu akasikia kutoka mbinguni. Kumbuka huyu ni mwanamke aliyekataliwa, aliyetolewa, hakuwa kwenye mpango wa agano la kwanza wakati Mungu anazungumza na Ibrahimu. Kumbe kuna wakati unaweza usiwe katika mpango mkuu wa mtu mwingine, lakini kwenye background Mungu anachora mpango kwa ajili yako, maana anakujua na alikuona tokea ukiwa mbali. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Hajiri hakuwa kwenye mpango wa Ibrahimu. Wakati Mungu anasema na Ibrahimu, Hajiri hakuwepo kwenye mpango wa Ibrahimu. Lakini jambo moja ambalo Mungu alizungumza na Ibrahimu akasema ya kwamba tazama, ninaweka na wewe agano la tohara. Na akasema yoyote atakayekuwa katika nyumba yako, katika mwamvuli wa nyumba yako, akasema baraka zako zitaambatana naye. Akasema nitamuingiza katika agano la kwako. Hajiri japokuwa alikuwa ni mtoto aliyelelewa katika Misri akiwa na asili ya Kikushi, lakini akaingia kwenye mpango wa Ibrahimu kwa sababu ya agano la Mungu. Kumbe sio mambo yako, si mpango wako, ni mpango wa Mungu ambao anauangalia apate kutimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Sio kwamba umejishikanisha kwa Ibrahimu wako ambaye imefika wakati Sara akasema nenda, akasema nenda mwana kwenda. Kumbe yuko Mungu anayesema njoo mwana kwenda, nitakupokea na kukuingiza katika mpango wa Mungu. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Siku moja kulikuwa kuna mwanamke ambaye alikuwa anatoka Burundi. Si mwepesi sana wa kushuhudia shuhuda za namna hii, lakini kwa sababu aliniruhusu nami nakushuhudia kwa kifupi. Huyu mwanamke alitoka Burundi, alienda nchi ya Kuwait kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Alitoka nyumbani kwake kwa kusudi, akiwa ni mtoto wa kwanza, akiwa amekwenda kwa kusudi la kulea familia, maana mama yake na baba yake hawakuwa wakiishi pamoja. Alikuwa akibaki na mama yake na wadogo zake wadogo wakiwa wanasoma. Yeye alikomea kidato cha pili, akasema hebu niende nikatafute maisha nchi ya Kuwait. Alipofika nchi ya Kuwait akapelekwa Saudi Arabia. Alipopelekwa Saudi Arabia akafanya kazi, wakashindwana na yule Mwarabu, akarudishwa Kuwait. Aliporudishwa Kuwait akaingia katika kampuni moja inayoajiri watu wa kufanya kazi za ndani. Akafanya kazi za ndani, lakini ikatokea mgogoro kati ya mwanamke wa Mwarabu, akapokonywa vyeti vyake, akapokonywa vitambulisho vyake, lakini ikatokea mtu ambaye alikuwa anaendesha kampuni nyingine ya kuchukua wafanyakazi wa ndani ya Afrika Mashariki, akamchukua akaenda kumweka katika kampuni yake. Lakini ikafika wakati akakutana na kijana huko, akampa ujauzito, kijana akala kona, akabaki binti peke yake. Kwa hivi kazi za ndani akawa hawezi tena kuzifanya, akabaki na ujauzito wake. Akautoa ule ujauzito wa kwanza. Akaenda kurudi akafanya kazi, akapata tena ujauzito mwingine. Mara hii akasema sitautoa, maana ule wa kwanza nimeutoa, lakini huu wa pili sitautoa.
Siku moja nikiwa ninafanya live broadcast katika Facebook, yule mwanamke ikatokea kwa neema ya Mungu akawa anaangalia. Alipokuwa akiangalia, baadaye akanitafuta, akanitumia message akasema, mimi ni mwanamke ambaye nimeharibu sana maisha yangu, nimechezea sana maisha yangu, sijui kama Mungu ana mpango na watu wa namna hii. Nikamwambia vile ambavyo umemwona Mungu ya kwamba anaweza akakusaidia na vile ambavyo umejutia maisha yako ya nyuma na kuona kwamba umepotea, nikamwambia Mungu bado ana mpango na wewe, haujapotea. Jina la Bwana libarikiwe. Akasema, mchungaji, hujui, sina cheti chochote cha kunifanya niendelee kubaki eneo hili. Nyumbani siwezi kurudi kwa sababu lazima niwepo na utambulisho kwamba ninatokea nchi fulani. Nikamwambia usiogope. Na yule kijana aliyempa ujauzito yuko na mwanamke mwingine, hakai naye pale. Kodi analemewa, hajui, hawezi kwenda kufanya kazi maana ana ujauzito. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa kutumia njia ya WhatsApp video call tukawa tunaendelea kumfundisha neno la Mungu pamoja na mke wangu, tunakuwa na ibada naye. Siku moja ikafika wakati akasema, mchungaji, sasa hivi ninajisikia amani, naona tumaini liko. Lakini kesho yake tu mida ya saa 2 akiwa anatoka katika shughuli zake akashikwa na maaskari. Jina la Bwana libarikiwe. Aliposhikwa na maaskari akaingizwa katika chumba kile cha rumande kule Kuwait, na kwa sababu hana vyeti vyovyote vinavyoonyesha kwamba anatakiwa kukaa katika nchi ile, ikafika wakati akawa ameingizwa kama wanawake wengine na watu wengine wanaokamatwa, yani wako pale kinyume na sheria. Ilipofika muda wa saa 3 akaniandikia ujumbe akasema, Pastor, hivi ninavyozungumza niko polisi ndani, nimeshikwa kwa sababu sina visa na vyeti ambavyo niko navyo vinavyoweza kunisababisha niishi hapa. Nikamwambia utakapoulizwa sema ukweli wako, eleza, usifiche chochote, eleza mambo yaliyokupata kwa sababu Mungu ana kusudi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi nikamshirikisha na mke wangu, nikamwambia naomba tuombe pamoja na wewe, kwa sababu kule wakiwa rumande wanaruhusiwa kushika simu. Kwa hivyo nikamwambia naomba niombe na wewe. Nikaomba naye muda wa saa 3 ule, tukaomba, tukamwambia Mungu kwa ajili ya jinsi ambavyo amezungumza na mwanamke huyu, kwa sababu tangu ambavyo tulizungumza naye akaanza kutuunganisha na wenzake wengine ambao wako nchi za Oman, wako nchi za Saudi Arabia. Nami kwa sababu hiyo nikawa nimeandaa grupu la watu wa namna hiyo wa kutumia WhatsApp ambapo wako kama 50 kwa ajili ya kuwafundisha kwa njia ya namna hiyo. Kwa hivyo nikamwambia Mungu, mwanamke huyu ambaye amepelekwa katika nchi hii akiwa hajui mpango wako na makusudi yako, ninaomba Bwana ukatazame mpango wako asioujua, ili uweze kumtoa gerezani, ili akutukuze katika nchi ile ya Uarabu. Jina la Bwana libarikiwe. Ilipofika saa 8 usiku, maaskari wakaja wakawaita na wale wanawake wengine, wakaanza kumuuliza. Akasema, nikakumbuka ya kwamba mchungaji alisema nisifiche, nisiongee uongo, niseme ukweli. Mwanamke yule akaongea ukweli. Wale maaskari wakasema, je, unaweza ukatuelekeza kwa huyo bosi wako ambaye alishikilia vile vitambulisho vyako vya mwanzo vilivyokuondolea haki yako ya kuendelea kubaki hapa? Akasema, nikawaeleza. Wale maaskari usiku ule ule wakatafuta namba za yule mtu, wakaenda wakamwambia kuna taarifa ambayo tunayo, umepokonya vitambulisho vya mwanamke fulani fulani. Wakasema tunakuja kukushika. Akasema sikuvipokonya, ila viko hapa wakati wote, viko, aje avichukue. Wale walipomwangalia wakasema una haki yote, wakamwachilia. Vitambulisho alivyopokonywa kwa muda wa miaka 3 kwa kushikwa na maaskari na kupelekwa rumande, akidhani tumaini limefika mwisho, kumbe kupitia rumande Mungu ana mpango wa kumrudishia haki yake aliyopokonywa, kwa sababu Mungu anajua ulikotoka, anajua alikuumba kwa kusudi gani. Haki yako haitazimwa. Lazima Bwana atatuma askari atakayekwenda na kuagiza haki yako irudishwe. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Mwanamke huyu akaandika voice note ya kwenye WhatsApp akiwa analia. Nikamwambia sifa na heshima na utukufu ni kwa Mungu, kwa sababu hauko peke yako. Tuko wakina Stanford ambao hatukuzaliwa na baba na mama kwenye ndoa. Tuliishi maisha ya tabu, maisha ya shida, tukasoma na mwishowe tukiwa chuo tukawa wapishi wa wanafunzi wenzetu kwa muda wa miaka 3. Mtume Francis Shahidi anajua, maana alikuwepo, aliniona nilikotoka. Lakini Mungu huyu huyu ambaye anajua mtoto aliyekataliwa na baba yake, akajua ndani yake kuna kinywa kipo kitakachotamka neno la kutia moyo ndani kwa mtu. Nami leo niko kukwambia ya kwamba si historia inayoamua mbele yako, ni Mungu anayeamua mbele yako. Si mpango wako uliokwama unayeamua mbele yako, ni Mungu anayeamua hatima yako. Utake usitake, bado haujatoka, upo kwenye mpango wa Mungu na lazima utafika Mwalimu, lakini nashindwa kujizuia kwa sababu nikitazama muda naona unakwenda. Nikienda na staili ambazo nakwenda nazo ibada ya jioni tutachukua muda. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini wacha nikwambie kitu kimoja ambacho kitaweza kukutia moyo asubuhi ya leo. Mungu amesema hata kuacha upotee, bali amesema utasikia sauti yake. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu sema, e nafsi yangu, huyu Yesu hata kuacha upotee, utasikia sauti yake ikikwambia njia ni hii. Jina la Bwana libarikiwe. Ilifika wakati mtumishi wa Mungu Isaya akachoka, naye alipochoka na mambo yakawa magumu, katika Isaya 30 mstari wa 21, ndipo Mungu akamwambia akasema, hebu sema na mimi unisikilize kwa makini. Akasema, waambie watu wangu na kwamba masikio yako yatasikia neno nyuma yako likisema, njia ni hii, ifuateni, mgeukapo kwenda mkono wa kulia na mgeukapo kwenda mkono wa kushoto. Mungu anajua ya kwamba kuna wakati utaweza kuhisi kama njia aliyokukusudia sivyo. Utaweza kufika wakati ukahisi ya kwamba ukaona umefika kwenye ukingo. Jina la Bwana libarikiwe. Musa alikuwa ameahidiwa akijua ya kwamba anakwenda kuwa ni Farao mtarajiwa. Alikuwa akijua kwamba anakwenda kuwa mkuu wa taifa la Misri. Ikafika wakati kitumbua kikamwagiwa mchanga. Kwa sababu ya moyo wa huruma aliyokuwa nayo akasaidia, mwisho wa siku mabaya yakamfika kwa sababu ya huruma yake. Akakimbia akaenda akawa mchungaji wa kondoo jangwani, kutoka kuwa Farao mtarajiwa mpaka kuwa mchungaji wa kondoo chini. Sijui kwamba ni nani ambaye Mungu amenituma kwa ajili yake asubuhi ya leo. Inawezekana ulikuwa ni Farao mtarajiwa mahali fulani, ama ulikuwa ni mtu mkubwa sehemu fulani, lakini ghafla ukaona kwamba kama vile umepelekwa kwa mzee Yefta kwenda kuchunga, kwa mzee Yethro kwenda kuchunga kondoo wake. Lakini Mungu akakutana na Musa. Alipokutana na Musa, Musa akasema, tazama Mungu, mimi si mtu ninayefaa. Yamkini umekosea kwa sababu hukuona vizuri, kwa sababu wewe unamtaka mtu mwenye uwezo wa kuongea vizuri, mwenye uwezo wa kutamka vizuri, lakini kwangu umekuja kwa mtu mwenye kigugumizi. Nikitaka kuongea nasema Mungu, huwezi kuwa umepatia kwa sababu umezungumza na mtu ambaye sio. Mungu akamwambia Musa, Musa, Musa. Akasema, si mimi ninayeweza kuweka ulimi uzungumzao na si mimi ninayeweza kuweka ulimi usiozungumza. Akasema, ninakutuma uende kwa makusudi yangu, kwa sababu ni mimi ninayekutuma uende. Akasema, je, si mimi ninayekutuma uende? Hebu iambie nafsi yako, sema, sio mimi mwenyewe, bali ni Mungu anayenituma niende. Ukisoma katika Mwanzo sura ya 7 inakwenda baadaye, Mungu anampa Musa maneno mazuri. Anamwambia Musa, ninakutuma kama Mungu, bali Haruni atakuwa kwako nabii, maana hautahangaika kutoa maelekezo mengi ya kuzungumza na watu. Nitakupa nafasi ya kuongoza taifa la Mungu badala ya kuongoza taifa la vinyago na sanamu la Misri. Nimekupandisha juu, maana ulidhani uko juu, kumbe ulikuwa uko juu Misri, ambako kwangu ninasema ni chini, maana imeandikwa ya kwamba adui Ibilisi yuko chini ya miguu yetu. Pamoja na kwamba Misri kulikuwa ni nchi kubwa na Musa alikuwa amekusudiwa kutumikia Misri kama Farao, lakini alikuwa anatumikia taifa lililo chini linakanyagwa na miguu ya Mungu. Mungu akasema, ninakutoa kutoka katika kuwa mkuu wa taifa lililo chini ya miguu ya Mungu, ninakupeleka na kukuinua na kuweka kuwa mtawala na kiongozi utakayeongoza taifa ambalo linaongozwa na Mungu, ambaye Biblia inasema macho yake naliangalia tangu mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wa mwaka. Maanake Mungu alikuwa anamwambia kwamba wakati mama yako akikuzaa, alipokuficha hakukuficha kwa bahati mbaya, alipokuficha hakukuficha akiwa amekosea, kwa sababu nilikuwa ninakuandaa kwa mpango maalum ambao upo mbele yako. Sijajua kwamba ni vipi ambavyo vimekuwa vikwazo, sijajua kwamba ni elimu yako imekuwa kikwazo ukihisi ya kwamba hautafika mbali. Sijajua ya kwamba sasa ukiwa hauna kazi imekufanya uhisi kwamba hautafika mbali. Sijajua ya kwamba muda huu ukijitazama na kuangalia ukisema mimi nimeokoka juzi tu, ukidhani ya kwamba kuna mambo ambayo hayataweza. Lakini Mungu amenituma kukwambia na wewe, si kwa habari ya nguvu na uweza wako, bali Mungu anajiangalia yeye akijua ya kwamba ni yeye mwenye nguvu, na ndio maana Mtume Paulo akasema ninayaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Maana Mungu anajua nguvu yako ni kidogo, anajua uwezo wako ni mdogo, na ndio maana akasema mimi ni Mungu mwenye nguvu. Akazungumza na Yoshua akamwambia Yoshua, nenda shikilia tu, uwe moyo wa ujasiri na moyo wa hodari, Maana akasema kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe. Kumbe swala si wewe, bali ni Mungu kuwa na wewe. Ukiwa na Mungu jangwani, ana uwezo wa kuamsha maji toka chini, ukanywa maji ukaburudisha nafsi yako. Ukiwa na Mungu safari yako haijakoma, haujakomea hapo, bado unaendelea mbele. Maana alipiga mwamba, maji yakatoka, wakanywa. Walipoambatana naye Mungu akafanyika kuwa pingu juu yao kuwazuia wingu lisipigwe, wasipigwe na jua, na akaweka usiku akawa nguzo ya moto kuwalinda na kuwaangazia mwanga. Maana katikati ya giza Bwana ndiye nuru yako, katikati ya ukame Bwana ndiyo maji yako, katikati ya njaa Bwana ndiye mti wa uzima wako. Maana amesema nitakulinda, nitakupigania, nawe utanyamaza kimya. Maana safari yako haiko kwako, iko mikononi mwa Mungu. Maana amesema nimekuchora kwenye vitanga vya mikono yangu, na akasema kuta zako ziko mbele yangu daima. Ayubu akasema mtu ni kitu gani? Kwenye sura ya 7 na mstari wa 17 akasema mtu ni kitu gani hata ukamweka moyoni? Mwambie jirani, niko moyoni mwa Mungu. Usinitazame kwa jicho la chini chini, niko moyoni mwa Mungu, siko kwa bahati mbaya. Akasema mtu ni kitu gani hata umweke moyoni? Akasema naye ni nani hata ukamkumbuka? Alafu mstari wa 18 anasema na kila siku asubuhi unamchungulia chungulia kutoka mbinguni. Kumbe usichokifahamu ni kwamba unapoamka asubuhi, jogoo akawika kokoriko, Mungu anakuchungulia, anasema namwangalia mwanangu mzee mvuye kule ameamkaje. Anasema habari za asubuhi mwanangu, maana ninakupenda, uko ndani ya moyo wangu. Magumu hayakutoi kwenye mpango wa Mungu, maana Mungu ni Mungu anayesema ninatazama mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Anasema heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wake. Mungu anajua mwanzo wakati mwingine unaweza ukawa ni mgumu. Anajua mwanzo unaweza ukawa na kujikwaa kwingi. Haijalishi ulivyoanza, inajalisha utakavyomaliza. Yeye aliyekwambia najua mwisho wako anaujua mwisho utakavyokwenda. Haijalishi sasa hivi mazingira yanazungumza nini, bali Mungu anasema haujatoka kwenye mpango wake, bado uko intact kwenye mpango wake. Muangalie Mungu aliyekuleta duniani, usiangalie mawazo na fikra zinazotaka kukutoa katika mpango wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mtumishi wa Mungu Yeremia, ukisoma katika kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza, Biblia inasema Mungu alizungumza naye mara 5. Labda nikusomee hapo kidogo. Yeremia sura ya kwanza na ule mstari wa kwanza pale, alafu tutaendelea mpaka mstari wa 4 pale. Neno la Mungu linasema hivi: maneno ya Yeremia mwana wa Hilkia, mmoja wa makuhani waliokuwa katika Anathothi katika nchi ya Benyamini. Kwa hivyo hapa tunaanza kuona haya ni maneno yake mwenyewe. Hapa hajasema ni maneno ya Mungu kwanza, amesema ni maneno ya Yeremia. Kwa hivyo ni Yeremia ambaye anakiri maneno haya. Hapa baada ya kusema maneno hayo, Biblia inasema ambaye neno la Bwana lilimjia katika siku za Yosia mwana wa Amoni mfalme wa Yuda, katika mwaka wa 13 wa kumiliki kwake. Kwa hivyo kwa mara ya kwanza neno la Mungu lilimjia Yeremia wakati Yosia mwana wa Amoni akiwa ni mfalme wa Yuda, lakini neno hili halikumfaa Yeremia. Biblia inasema tena lilikuja siku ya Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Maanake ile ni mara ya kwanza wakati Yosia akiwa mfalme. Likaja neno mara ya pili wakati Yehoyakimu mwana wa Yosia akiwa ni mfalme pia wa Yuda. Na likasema tena hata mwisho wa mwaka wa 11 wa Sedekia mwana wa Yosia mfalme wa Yuda. Kwa hiyo kutoka Yosia mpaka kuja Yehoyakimu mpaka kuja kwa Sedekia, maanake ni wafalme watatu wamepita. Mungu anazungumza na Yeremia. Akazungumza naye mara ya kwanza, Yeremia hakuwa amemwelewa Mungu. Akazungumza naye mara ya pili, Yeremia hakuwa amemwelewa Mungu. Akazungumza naye mara ya tatu, bado hakumuelewa Mungu. Lakini si kwamba Yeremia alikuwa yasikii maneno ya Mungu ambayo alikuwa anamwambia.
Lakini sababu tutaiona mbele ambayo ilikuwa inazuia maneno ya Mungu na mpango wa Mungu usiweze kuendelea kutimia kwa Yeremia. Biblia inasema tena lilikuja hata wakati ulipochukuliwa mateka Yerusalemu katika mwezi wa 5. Jina la Bwana libarikiwe. Ndipo ukienda mstari wa 4 nasema neno la Bwana lilinijia kusema. Kwa hivyo katika hizi mara zote nne kabla ya mara hii Yeremia kukiri mbele za Mungu, maana yake Mungu alikuwa anazungumza naye lakini alikuwa anakaa kimya. Kwa sababu gani? Biblia inasema kwamba kabla sijakuumba katika tumbo na alikujua, na kabla hujatoka tumboni na alikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Lakini tunapata picha kwa nini neno hili halikufanya kazi kwa Yeremia, kwa sababu Yeremia anakiri na kusema ndipo niliposema. Kwa hivyo azungumzi ndipo nikasema, maana yake mara zote nne Mungu alipokuwa akimwambia kwa habari ya wito aliyomwitia kwa ajili ya mpango wa maisha yake, Yeremia alikuwa ana sababu anazo ambazo alikuwa anaona ya kwamba Mungu amekosea. Anasema ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Tazama mimi sikusoma mpaka chuo kikuu kama fulani. Tazama mimi nimemaliza sina kazi. Tazama mimi nipo kwenye ndoa sijafanikiwa kupata mtoto. Tazama mimi najua kwamba natakiwa nikutumikie lakini mpaka leo sijateuliwa mahali popote. Tazama Mungu, subiri kwanza kidogo mpaka nikamilishe jambo fulani ambalo hili nahisi ndilo litakaonifanya nikamilike. Yeremia alikuwa anaangalia upungufu, na hivyo katika kuangalia upungufu alikuwa anamwambia Mungu ya kwamba huwezi ukatimiza kusudi lako na mpango wako kwa sababu mimi nina mapungufu. Petro alipokutana na Bwana Yesu akasema, Yesu ondoka, kwa maana mimi ni mchafu. Yesu akamwambia, wewe mchafu, ndio nina mpango na wewe. Uchafu wako hautanizuia mimi nisikubadilishe na kukusafisha nikakutumia kwa kusudi langu. Akasema, kwa uchafu wako huo huo nitakubadilisha, nawe utatoka kuvua samaki, utakuwa mvuvi wa watu na kuniletea mimi, kwa sababu ninaangalia mpango wangu, siangalii uzoefu wako wa kazi unaokukwamisha usinitumikie. Jina la Bwana libarikiwe. Yeremia akasema, sina hiki, sina kile. Musa akasema, tazama mimi bado mdogo. Yeremia akasema bado mdogo. Musa akasema siwezi kusema, na Yeremia naye akasema siwezi kusema. Lakini Mungu akamwambia nini? Akasema hivi, lakini Bwana akaniambia usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Angalia, Yeremia anasema ajui kile atakachokiongea. Mungu anasema sio akili yako na uwezo wako vitakavyoongea, ni mimi nitakayeweka maneno. Utaongea maneno ya kwangu. Ukiongea maneno ya kwangu unaongea hekima yangu. Ukiongea hekima yangu unatimiza kusudi la Mungu, kwa sababu